Niko na mwenzangu Bwana Jared ambaye bila shaka ni mmojawapo wa wale ambao wanaenda kuwania kiti cha uwakilishi wadi katika upande wa Kisii County ama ukipenda upande wa Rigoma Ward. Na leo hii katika studio zetu tungelipenda tu kuangazia masuala ya haswa kuhusiana na siasa ambazo zinaendelea katika jiji letu la Nairobi. Na Jared, labda kidogo ukiwasabahi tu wale ambao wanatutizama kwenye runinga ya Melissa TV, kisha baadaye tukaweze kuzama kwa hili swala la kisiasa ambalo linaendelea katika jiji hili letu la Nairobi. Labda uambie kwamba Jared ni nani na labda anashughulika na nini?
Mimi naitwa Jared, an MCA aspirant kule Nyamira County, Rigoma Ward, na kazi yangu nafanya kubwa is about politics. I'm a political analyst. Sana sana nimekuwa kwa mji kuu hapa ya Nairobi, na siasa kuu nimekuwa nikichangia siasa ya Nairobi sana. That's the reason why I want to go home and assist our people. But my main work is, ama my profession is a political analyst.
Kwa hivyo unahakikishia watu wa Rigoma kwamba wajiandae, manake mwaka 2027 unaingia katika ulingo wa kisiasa na utaweza kuwania tu ama kupendelea kuwa mmojawapo wale ambao wanawakilisha wadi.
Naambia watu wetu ya Rigoma mahali wako kwamba nimesikia kilio yenu, yale maombi mmetuma kwetu, we have considered, we have accepted, we are coming back home, we will save our people, we will ensure that we bring back the meaningful of devolution. We will ensure that our people knows what was meant by Raila Amolo Odinga by bringing the word devolution to our country.
Asante sana, shikilia hilo kidogo, manake tukaweze kuzama kwa kile ambacho kimetuleta mahala hapa haswa katika kuangazia hizi siasa ambazo zinaendelea katika jiji la Nairobi. Leo hii katika bunge letu la Senate tumeona Mheshimiwa Sakaja na Mheshimiwa seneta wa Nairobi ambaye bila shaka ni kiongozi wa Linda Mwananchi ambayo ni kampeni inaendelea ya kote katika nchi yetu ya Kenya, wakiwa katika malumbano. Je, mheshimiwa, unaelewa vipi uhusiano wa hawa wawili?
The difference between Edwin Sifuna and Mheshimiwa Johnson Sakaja is one thing. It's about development. One believes on development, the other one does not believe on development. That's only the difference. So ile uhusiano wao inakosana na kimsingi kwamba ya maendeleo tu.
Na unaposema kwamba maendeleo, labda ni nani anayeegemea upande wa kufanya wananchi wakawe na maendeleo na ni nani hataki maendeleo labda katika uongozi wao katika jiji la Nairobi?
So when it comes to Sifuna, we judge from the word who is the father, who is his father in political journey. Sifuna, his father in political journey is none other than His Excellency, Right Honorable former Prime Minister of the Republic of Kenya, the late Raila Amolo Odinga. And we all know that Raila Amolo Odinga believed on service delivered to the Kenyans. That means that ile msingi ya Raila ni kwamba yeye ni mtu anaamini maendeleo na utumishi kwa wananchi.
Lakini tunaelewa Seneta Sifuna kwamba ni mmojawapo wale maseneta ambao wanakaa kwenye kamati ya bunge ya seneti ambako wanaangazia haswa haya masuala ya fedha ambayo bila shaka wabunge wa magavana wamekuwa wakijipata kwenye sehemu nyeti sana, maanake wamekuwa wakijipata katika sehemu ambayo ni inasumbua kidogo, maanake kumekuwa tu na masuala ambako magavana wanajipata katika sehemu ambazo zina tatiza sana, maanake unapata kwamba labda magavana wamekosea mahali fulani na wanajipata kwenye mikono ya Sifuna na wengine. Je, unaangazia vipi hilo?
Sifuna si eti ni makosa inapatwa. When you are straight and when you put everything on place, at least when you counter check, unajua the work of a Senate is to make sure that the county government works. So wakati anafanya kazi yake kwa haki, hawa magavana wanatafuta kisuizo, ile kisingilio, ile kitu something that it, wanaweza paka yeye matope. Moja yao ni hii, si unajua anakaa kwa ile committee ya HIPEC. Akikaa kwa hiyo committee wanapaka yeye ati lazima wapeane kitu ndio Sifuna asiwaulize maswali. And we all see kwamba Sifuna ni mtu is on record. Somebody mwenye anauliza watu maswali mingi sana Kenya hii. Kama kuna gavana wangu jana juzi anaitwa gavana wangu ya Nyamira hapa on Tuesday was supposed to be kwa panel ya Senate. Akaona Sifuna akagonjeka.
So Sifuna is on record. Sifuna is a straight man, somebody who doesn't fear, somebody whose main role is to work for Kenyans.
Na katika malumbano hayo tuliona Mheshimiwa Sakaja akikiri kwamba yeye ndiye katibu mkuu wa chama cha ODM na kwamba hata Mheshimiwa Raila Amolo Odinga alipoaga dunia alimwacha katika ile hali ya kwamba yeye ndiye ataongoza wananchi wa Nairobi, na akasema kwamba akaingia kwenye rekodi akisema kwamba nitakuwa kiongozi wa wananchi wa Nairobi na wananchi wa Nairobi watakuwa salama katika mikono yangu. Je, hii kauli ya Sakaja unapoiangalia mzuri, yeye kama kiongozi wa Nairobi inaelekea wapi?
Hiyo tunasema ni kiruro, ni kelele ya chura haizui ng'ombe kunywa maji. He is now looking for where to, mahali ya kushikilia ndiye asianguke. To be very honest, Raila is on record. The late Raila Amolo Odinga alikuwa anasema ukiona Sifuna anaongea ni chama imeongea na ni mimi nimeongea. Sasa Raila mwenyewe kusema yeye ndio Secretary General, sijui ameidhinishwa na nani, kwa sababu we know all the protocol and the process of somebody to become a Secretary General, more especially kwa a very big party like ODM. Ile kitu tunajua kwamba Sifuna is being fought by the Governor Sakaja kwa sababu anajua the moment Sifuna will retain to be the Secretary General of ODM, hiyo ticket venye anataka ya kuwa anakimbia arun na yeye nayo kwa chama cha ODM haitawezekana.
Na kuna swala ambalo kidogo Mheshimiwa Sakaja labda anajipata kwenye hali tete anapokuwa kwenye kamati ya Senate pamoja tu na viongozi wengine, kwa mfano wale ambao ni wakilishi wadi katika jiji la Nairobi. Wanauliza kwamba je, mbona Sakaja aliamua kuachilia sehemu yake ya uongozi akaiachilia kwenye serikali kuu? Maanake tunaona Mheshimiwa William Ruto aliweza kuweka naye mkataba ambako sasa serikali kuu itachukua sehemu fulani ya uongozi katika jiji la Nairobi.
Do you know the meaning of incompetence? In fact, William Ruto saved Sakaja mo. Hapa Nairobi ilikuwa inanuka. So the only way William Ruto aliona venye anaweza saidia kijana yake, we all know that Sakaja was brought up by William Ruto, ni kumsaidia majukumu. Ni kama wewe ukiwa kwa nyumba yako uone kijana yako ana mangamanga ajielewi vizuri, there's those responsibilities you can assist him. That's what William Ruto is doing in political arena. So what I want to say, ile kitu Sakaja aliona hapo, aliona aibu kwamba what he promised to the people of Nairobi he has not delivered. So anajaribu kucheza game so that when it comes to the election period atasimama aseme mimi walininyang'anya kazi hii, kazi wakachukua hii, wakachukua, wakachukua. We all know the game.
Lakini mheshimiwa, kuna mahali ambako labda kuna kukosa kuelewa, maanake ukiangalia kwenye vipengee vya katiba wale ambao wamesoma kidogo masuala ya sheria wanasema kwamba kuna vipengee fulani ambavyo vinamruhusu gavana ama vinaruhusu kaunti fulani iachilie majukumu fulani kwenye serikali kuu. Je, vipengee hivi basi tuseme kwamba wakati serikali inapochukua majukumu ya jiji la Nairobi kidogo ikaweze kuwasaidia, je, labda wamevikeuka? Maanake vinaruhusu.
Do you know when we were forming the 2010 constitution, wakati tulikuwa tunaunda hiyo serikali, hiyo sheria ama hiyo katiba, ule mwenye alipinga katiba ni mwenye amekalia kiti ya urais. Mimi simjui, lakini wewe unamjua. Yule jamaa alikuwa is on record, hata watu wanajua he was against the new what? The new constitution. So when he was on record akipinga hiyo katiba, you don't expect him to respect it.
Labda ukisalia tu mahali hapo kidogo nikaweze manake mwenzangu ameingia katika studio tukaweze labda unaweza songesha tu kiti kidogo manake ni mzuri wana Melissa TV wakaweze kujua wewe ni nani na labda una toka pande gani. Kumbuka tuko katika mahojiano naye Mheshimiwa Jared ambaye bila shaka anaenda kuwania kiti cha kule Rigoma Ward ambako ni ward ambayo iko upande wa Kisii. Labda